Kiti. Nimetumiwa meseji hapa lakini meseji si nzuri. Kwa hiyo tutaonana. Subiri nifike hapo mahali kwanza. Tutaonana mwenyekiti.
Huyo kijana ameniletea mambo yake. Sasa hii namwambia ya kwangu kuwa mtoto wangu alipotea, amekimbia. Atafuta.
Ego, Ego, Music, Music.
Dr. Beats.
Penzi jipya jamani, penzi jipya, penzi jipya lanoga, penzi jipya, penzi jipya jamani, penzi jipya.
Haya maneno sasa yamekuwa ngangari. Ndugu yake amejua. Sasa hii simuiti tena pale nyumbani. Nimekuja huku nimuite huku kwenye msitu. Nimpigie. Shika simu. Hello. Niambie. Si leo naweza kukupata mahali nikakuelekeza mahali ukafika? Aya basi one. Unaweza shika hiyo njia basi, ukifika hapa mbele hapa. Kuna mahali utaniona hapa chini hapa kuna mti mkubwa mkubwa hivi niko hapo. Kwa hivyo njoo hapo haraka. Ni sawa? Aya, fastika.
Nini tulishachana mwanzo, leo mmefuata nani? Mune komwe, kwani mmefuata nini? Embu ntoke hapa mimi ntoke, nina penzi jipya jamaa, ntoke. Kwanza napendwa na dekezwa ntoke, mina bembelezwa we kijuso ntoke.
Sasa huyu mtu ameniita na kaka hayupo. Acha niwahi mapema kwenda huko kabla kaka hajarudi.
Eddie boy. Ah.
Crush Design on the beat.
Toka mwanzo nimesota nikitafuta.
Shangazi huyu. Shikamoo.
Marhaba.
Karibu.
Asante.
Do. Sijui itaanzia wapi hadi.
Kwa nini?
Yaani wewe shangazi, mimi huyu dada yangu simuelewi jue.
Umuelewi kwa nini?
Kwanza tukae. Hata hapa mwenyewe hatujanunua viti. Haya hapa tuyajenge.
Mara matatizo hayo, watoto wakiwa watoto wadogo wote katika boma. Haya za kupotea mwanangu.
Salama tusijue wewe uko tokako.
Kule utokako twaendelea vizuri.
Hapa ni majanga tu. Watu hatuelewani hapa. Yaani dadangu juzi alipata mchumba wake, sasa hapa haeleweki kabisa. Nikirudi nimechoka kutoka kazini, nikifika hapa hajapika, ameondoka. Sasa nifanye nini mimi?
Wakati akiishi kwangu sasa alikuwa msichana mzuri tu Tina. Mbona sasa amebadilika?
Mimi hata simuelewi.
Ndo hapa nimetumia message sasa hivi na rafiki yangu muuza duka. Ameniambia wanakutana muda wowote. Sasa mimi nikatoka rafurafu kwa mwenyekiti huko. Nafika hapa ndo hivi sasa hayupo sasa.
Na ameolewa ama ni wanachezeana tu?
Wanachezeana tu huko. Sijui wana mpango wa kuoana tu, bwana mwenyewe hajaleta barua hapa.
Na hajatuma mzee yoyote? Hajakuuliza kama una wazazi? Hata ni mchezo tu.
Mchezo tu huo.
Na ameondoka saa ngapi?
Sijui, yani mimi ndo naingia hivi hivi, nimetoka huko kwa mwenyekiti ndo naanza kuingia, ndo tunakutana hapa shangazi. Sijui hata muondoka saa ngapi.
Na huwa akiondoka yuarudi ama yualala huko huko?
Kuna siku analala huko huko.
Jamani, mtoto mdogo mbona ameharibika? Si mwisho atapata mimba huyu atuletee ulezi tena hapa.
Kwa vile
Niliwalea mkiwa wadogo, mkasema mwaenda nyumbani, mmekuja nyumbani, sasa hivi ameanza mambo mengine huko. Sasa atabeba mimba akiwa mtoto huyu.
lakini kwa vile umekuja shangazi, haina shida.
Ni sawa. Kwenye mama yako hakuna rika lako. Yote yataisha tu.
Haya.
Nimekuja, sitaondoka mpaka nijue mwanzo na mwisho wa hili jambo. Na hakuna ndoa ya mtoto mdogo kuchezewa tu na vijana.
Ah, sawa.
Sitalikubali hilo jambo.
Sawa sawa shangazi, yaani hilo lisimamie.
Wewe hata usiwe na shaka.
Ah, sawa. Lisimamie kama mlinzi getini shangazi.
Ni sawa, usiwe na shaka.
Basi karibu nyumbani ni hapa.
Haya mwanangu, nimekaribia.
Leo namsubiri hapa.
Kupenda sio kazi,
Nadhani mkono wa mpenzi wangu.
Wao. Umefika? Niambie lakini. Nimeona basi nikuite huku. Alai, kule nyumbani unajua watu wengi wanajua. Ule brother yako. We. Amefika wapi? Anasemaje brother yako?
Oh, no.
Ametoka huko kwa mzee mwenyekiti.
Bado.
Alikuwa mmemwacha, alikuwa bado hajarudi. Nimesema acha niende sasa hivi nikikuita pale, unajua kuna ule mzee mwenye nyumba pale ule ambaye anauza duka. Mbea ule mzee yule. Haya. Cha kufanya sasa mimi nitakuelewa vipi? Maana mimi nilikuwa nakumisi, ndio maana yake nimekuja huku nikuite huku. Cha kufanya hebu niambie, tutaenda nyumbani sasa hii ama si brother yako alikuwa bado hajarudi?
Lakini wakati wowote anaweza rudi, ndo masaa yake hayo.
Sawa, hata kama masaa yake, kwani sasa ni saa ngapi? Saa 10 na dakika 37. Bado hajarudi. Unajua akifika pale sasa ataongea tayari aondoke. Mpaka aongee ajue kama huyo kijana anakaa wapi, anakaa wapi. Mimi nikiona mambo imezidi unga, nataka nisepe nawe mimi. Ama unasemaje? Nakwambia mimi nataka nisepe nao, nasemaje?
Kwani wewe una wazazi na uko nawe peke yako?
Swali gumu pia. Lakini si gumu sana. Si nataka ujue wazazi wangu wako wapi? Mimi nimeachwa na dadi huwa ni mdogo sana. Hata simjui dogo, dadi hata simjui hata kwa sura. Nimekaa tu mimi kwenda kazi, kurudi nyumbani, kwenda kazi, kurudi nyumbani, hata saa hii na misi dadi lakini sijui kama ako wapi. Mi wakati tukukubalia, kama tumekubaliana, kama ni ndoa tutafunga. Wazee nitaangalia wazee wowote. Lakini kama ni ndoa tufanye nini? Tufunge, sawa? Uko tayari?
Ni sawa.
Uko tayari kabisa? Na roho yako kabisa? Okay, ni sawa basi, naomba hagi yako basi. Usicheke. Songa karibu. Njoo. Mbona naogopa, unaniogopea nini?
Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi.
Njoo hapa.
Vipi utampata kupenda?
Njoo.
Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi.
Unaogopea nini? Kwangu nyumbani.
Vipi utampata kupenda?
Sasa hivi wewe unajua Hebu njoo hapa karibu.
Vipi?
Njoo usiogope.
Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi.
Nipenda. Umeniogopa.
Vipi utampata kupenda?
Sawa? Sawa, haina shida. Tutakuja lini kule kwangu? Tutapanga. Sasa kila siku nikipigia simu nasema utapanga mpaka lini? Ama brother yako anataka kae mkali sana zaidi. Oh. Ah, ni sawa, haina shida. Wewe unaweza enda. Sawa?
Ready boy.
Lakini huyu mwanamke nitamuoa, nitamuoa. Hata kama ni kununua wazee tena nitamuoa. Apende, asipende, lakini najua amenipenda kabisa. Walai nitamuoa. Hata kama ni kununua wazee bado hadi simjua ako wapi. Lakini mimi nitamuoa. Niache niende nyumbani.
Haya mapenzi upumbavu, mapenzi ni upumbavu, oh, ni upumbavu. Mateso, maumivu, ndivyo ilivyo. Oh, moyoni soko mbingo, panawaka moto, inaweweseka roho roho. Alonipenda kikamkuta kifo, yule wa pili si akawa ni muongo, watatu kanifanyia zindiko, akaniteka moyo. Nikamwamini jibakie singo, ili niepuke hizi changamoto, japokuwa kwangu haikuwa simple simple, oh, oh. Ila leo mwenzenu na penzi jipya mwenzenu.
Christina, mbona unapita hivyo mbio? Hebu njoo hapa mara moja na unieleze unatoka wapi. Maana tokea muda niliokuja hapa sijakukuta na nikaambiwa umetoka. Haya, tueleze mwenzetu umetoka wapi? Kaa tu hapo nieleze. Umetoka wapi? Unapita hata unisalimii. Siku hizi umebadilika mpaka watu na wana wadogo.
Shikamoo shangazi.
Marahaba mwanangu, za siku nyingi.
Salama. Tuko salama. Sijui na wewe.
Ah, sisi kule tuko salama. Haya, watoka wapi?
Kwani kaka umemkuta hapa?
Nimemkuta lakini ameniambia umetoka na hajui ndiko kwenda.
Nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu.
Ni sawa kama ulikuwa kwa rafiki yako. Muite kaka yako aje naye hapa.
Sawa.
Nani? Haya, sema.
Naitwa na
Yako.
Wewe niko huku, niko huku.
Mary, salama.
Salama sio wewe?
Kuna story ilikuwa ishanifikia kidogo kwa kuna kijana anataka kufungisha ndoa. Kama wewe chama ni unajua kweli?
Kijana yupi huyo?
Anajiita Jay.
Huyo Jay. Yule Jay ni mtoto mdogo lakini sijui akili yake iko vipi. Unajua amenipata asubuhi hapa. Ananiambia dadangu simuelewi, ni ako na mauzauza, ako na wanaume wengi, yani sasa nataka nimfungishe ndoa ya haraka. Sasa wewe unaweza fungisha ndoa mtu ambaye pengine hata hajapanga hiyo ndoa?
Hiyo itakuwa ni ngumu kidogo.
Hiyo itakuwa ngumu. Kwa hiyo wewe cha kufanya wacha tu, namjua huyo kijana maana ametoka hapa kwangu asubuhi. Na mi pia niko kwenye harakati za kumtafuta mtoto wangu. Sasa nilikuwa namuonyesha picha, sijui akatumiwa message, sijui akapigiwa simu. Ikawa hivyo hivyo, hata sikumuonyesha ile picha. Niko na mtoto ambaye namtafuta lakini sijampata.
Oh.
Kwa hiyo wewe akikupigia simu tena mwambie husisha chama ni kwanza, alafu ndo tuendelee na hayo maamuzi, kwa sababu mimi sijaunga mkono kwa hilo jambo.
Enyewe hiyo ni kweli hiyo.
Basi sawa.
Sasa tuko pamoja.
Haya.
Sasa.
Naam shangazi.
Haya, niambie kuhusu ya dada yako kunaendelea nini?
Shangazi mwenyewe yuko hapo, muulize mwenyewe atakujibu.
Haya, niambie Christine.
Mimi nikiondoka hapo naenda kwa rafiki yangu. Kama ana mengine akwambie mwenyewe huyo.
Haya, niambie hayo mengine.
Oh. Sasa shangazi, si yeye anajifanya ni siri siri. Sasa wacha hii siri niifichue. Uje nikwambie kila kitu.